Bwana, tunaliadhimisha jina lako, wewe uliye Mungu, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo Baba, tuko mbele zako na kushukuru umetukusanya watoto wako wa kike na wa kiume. Tunanyenyekea mbele zako, wewe unatujua kuliko tunavyojijua. Useme nasi e Bwana, zungumza nasi e Bwana, uguse maisha yetu. Karabalaka, unatujua vema, unajua unyonge wetu. Wewe uchunguzaye mioyo na viuno, unailifahamu wazo langu tokea mbali, unaijua kutoka na kwenda kwangu. Naomba ukatusaidie. Nasimama mbele za watu wako, nipe neno lako, kanitumie tu kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu, amen. Ninamshukuru Mungu aliyenileta hapa, kuwa mnyenyekevu kiwango cha kumsikia Mungu. Wangapi mna makanisa tayari? Mko wengi. Wangapi mkiondoka mnaenda kufungua makanisa? Asante sana na Bwana awape neema. Wangapi ni wachungaji wasaidizi mahali? Asante. Tunza chemichemi yako ya maji. Tunza chemichemi yako ya maji. Itunze. Tuna hubiri uamsho, ni wakati wa uamsho, na tupo katika mpango wa pili wa kanisa, mpango mkakati wa pili wa kanisa. Huu ni wa miaka 13. Huu ni wa miaka 13, moto wa uamsho. Ninatamani hiyo iingie ndani yetu, itoke kwenye makaratasi na vitabu, alafu tuishi kama tulivyopanga. Bwana asifiwe sana. Ukitembea na chochote unachofanya, ujue kwamba tupo katika dakika za uamsho. Nitaanza na mstari mmoja ambao nitakuwa nakusomea kila siku kama nitakumbuka. Zaburi ya 85 mstari wa 6. Anasema, Zaburi ya 85 mstari wa 6 anasema, je, hutaki kurudi na kutuuisha tena? Je, hutaki kurudi na kutuuisha tena ili watu wako wakufurahie? Hutaki kurudi na kutuuisha tena. Kwa hiyo anaposema tena, will you not revive us again? Hutaki kurudi na kutuuisha tena, watu wako wakufurahie. Maana yake hao watu walikuwa wameuika.
Walikuwa hai, kuna kitu walikuwa nacho kimepotea. Je, hutaki kurudi na kutuuisha tena? Labda alikuwa ni mtu wa maombi, ule uwezo umepotea. Bwana, hautaki kurudi na kutuamsha tena? Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza uamsho, kwanza uamsho unaanza na mtu mmoja. Kwa hiyo ninapokuja mahali hapa siongei na Lake Victoria, naongea na mtu huyu mmoja, na niko hapa ili tumpate mtu mmoja ambaye atafanya maamuzi, sio watu watakaofanya maamuzi. Na uamsho unapoanza na mtu mmoja, baadaye unaenea kwa watu wengi. Lakini kama mtu mmoja hatakubali, hauwezi kufika katika watu wengi. Ni kama mshumaa, unauwasha mshumaa, alafu mshumaa unawasha mishumaa wenzake, lakini lazima mmoja uwake. Lakini hapa watu wanaweza wakawa wameamka, wewe tu unayenisikia hapa ndio hujaamka. Sasa pia haupaswi kuwatazama wenzako kama ulivyo wewe, kwa sababu bado ujitazame mwenyewe kwamba wewe inawezekana umelala, lakini wenzako wako hai. Okay, sasa ninachotaka kusema ni kwamba kuna wakati mtu mmoja mmoja anakuwa ameamka, au kuna wakati Mungu anaweza kupita katika hiki chuo, kila mmoja anakuwa wa moto, sawa. Lakini kuna wakati eneo kubwa uamsho unaweza ukapiga Mwanza yote au Tanzania, au unaweza kupiga eneo kubwa zaidi, lakini unaanza na mtu mmoja. Sasa pointi ya msingi ambayo nataka kuingiza sana ndani yako, hata wakati nikiwa nakuja kwa nawaza, ni kushawishi ufike mahali ujue, jiangalie wewe, kuna uhai? Maana wewe unaweza ukawa umekufa, lakini aliyeko jirani yako yuko hai. Ukiamua unaenda kulala, unaenda kulalaje? Umeingiza nini ndani yako? Ni maamuzi. Masaa hayo hayo unaweza ukaamua kulala, hata mstari mmoja hujasoma. Maana ananisikia. Nitaongea kawaida sana, lakini naomba hii kawaida sana nayo iongee ikusaidie. Sasa Yeremia akawa anaongea, nazungumza linda chemichemi yako, sijapotea. Yeremia anasema katika sura ya pili mstari wa 11 na 12, anasema hivi. Hapa anaongea na watu ambao walikuwa na Mungu. Kwa sasa hivi ninazungumza, angeongea na watu waliookoka. Yeremia sura ya pili mstari wa 11 mstari wa 12. Ningesema alikuwa anaongea na watu waliookoka. Anawauliza, je, taifa wamebadili miungu yao ingawa sio miungu? Anasema, je, taifa wamebadili miungu yao ingawa sio miungu? Nasikika vizuri? Anasema, lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Ndicho Mungu anachoshangaa.
Anajiuliza, je, taifa au je, mlishawahi kuona taifa limebadili Mungu wao? Na hapa ongei na imebadili miungu yao, anatumia miungu akimaanisha sio taifa linalomwangalia Mungu aliye hai, akimaanisha hilo ni taifa ambalo halina Mungu, lina miungu. Lakini pamoja na kwamba wanachokitumainia sio Mungu wa kweli, ulishawahi kuona wamemwacha, wameiacha miungu yao? Alafu anasema lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Ndio anachoshangaa Mungu. Wenye Mungu wa kweli wamemwacha Mungu wao wa kweli, wakafuata kisichoweza kuwasaidia. Mwambie mwenzio, unasikia hiyo? Mstari wa 12 tusome wote. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili. Tusome wote, 1 2 3. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Ehe. Mstari wa 13, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mangapi? Moja, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Jambo la pili, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka. Maana yake mimi ndiyo kisima kwa ajili yao, kisima cha uhai, lakini wameniacha mimi, wameenda kuchimba mabirika yanayovuja, sio kisima, wameenda kuweka mabirika. Birika maana yake linapokea maji, halitoi maji, halitengenezi maji, lakini chemchemi inazalisha maji, ila birika linahifadhi maji. Lakini wameniacha mimi ninayetoa maji, alafu wakafata mabirika yanayovuja yasiyoweza kuhifadhi maji. Maana yake nini? Chochote unachokitaka utakipata ndani ya Yesu Kristo. Nimekuwa na hiyo, nimekuwa na imani hiyo. Niko nawaambia watu, sijawahi kukaa chini napiga magoti, e Mungu nipe nyumba, eti e Mungu nipe gari. Ninajua tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo nini unachokitafuta? Nini kipaumbele chako? Wameniacha mimi chemichemi. Anasema, je, taifa, ulishawahi kuona taifa limemwacha Mungu, miungu yao? Ila hawa wameniacha mimi, wamefuata kitu kisichoweza kuwafaidia. Wameniacha, watu wangu wamebadili utukufu wao. Maana yake Mungu anachotaka kusema, mimi ndiyo utukufu wa Israeli. Anachotaka kusema ni kwamba maana nzima ya maisha yako ipo katika Mungu. Ukimpoteza Mungu umepoteza maisha yako. Nani ananielewa kitu nazungumza? Ukimpoteza Mungu, ngoja nikuonyeshe kitu eh. Nataka nikuonyeshe Mungu. Nilikuwa najaribu kuangalia hichi kitabu cha Yeremia. Ukiangalia Yeremia sura ya 6, ukiangalia ule mstari wa 30. Yeremia sura ya 6, ukiangalia mstari wa 30, anasema hivi. Yeremia sura ya 6 mstari wa 30 anasema watu watawaita takataka za fedha. Soma mwenyewe kama umefika. 1 2 3. Kwa sababu Bwana amewakataa. Umeshaona hiyo? Rudia tena nyuma yangu, sema watu watawaita takataka za fedha. Lake Victoria, toa sauti. 1 2 3. Kwa sababu Bwana amewakataa. Umeshaona anavyosema? Nimesema ni Yeremia 6 mstari wa 30. Kwa hiyo anapofika mahali anasema watu watawaita, maana yake hawakuwa hivyo. Nani amenisikia? Hawakuwa hivyo.
Maana yake anasema jina lenu linabadilika. Kwa nini jina lenu linabadilika? Nyie mtakuwa takataka, lakini hamkuwa takataka, lakini sasa mnakuwa takataka kwa sababu Bwana amewakataa. Kwa namna nyingine, kwa sababu Bwana ameondoka katikati yenu. Maana yake ni nini? Thamani ya maisha yao ni Bwana kuwakubali. Sababu, yani heshima ya maisha yao ni Bwana kuwa katikati yao. Maana yake Mungu katikati yao ni kama nguo, vazi. Na nataka nizungumze mstari huu ni juu ya maisha yako. Maisha ya Israeli katika mwili ilikuwa ni picha yetu sisi kanisa la leo. Nachotaka kusema, Mungu ndiyo vazi lako. Mungu ndiyo heshima yako. Wengi wenu mnajua mlikotoka. Hamkuwa na heshima, mmepata heshima baada ya kuokoka. Mungu ndiyo heshima yenu. Kwa hiyo Mungu anapokaa katikati ya maisha yako, sasa inafika mahali tunamkataa Mungu kwa sababu ya vitu vinavyoonekana, kwa sababu ya pesa inayoonekana, kwa sababu ya vyeo vinavyopita. Leo mimi ni mtunza hazina, kesho mimi sio mtunza hazina, anakuwa mwingine. Hii nafasi isinifanye nimkatae Mungu. Pesa leo naweza kuwa nazo, kesho zitaondoka. Watu wamemwacha Mungu wakaenda kuzini kwa sababu ya kitu kisichoweza kuwafaidia. Ndio kitu anachozungumza hapa. Nataka kuwatia akili, anataka wajitafakari. Ndio sababu kutembea na Mungu na kuokoka, kuokoka na kutembea na Mungu ni swala la akili. Wana akili njema waipendao sheria ya Bwana. Kumcha Bwana ni ufahamu. Kwa hiyo Ukristo na kufanya maamuzi ya kuwa Mkristo, na napozungumza Mkristo namaanisha mtu aliyeokoka, ndio maana ya Ukristo. Maana ya Ukristo ni mtu ambaye Yesu ana nafasi ndani ya moyo wake. Sio umezaliwa na familia inayoenda kanisani, sio umezaliwa TAG. Unaweza kuzaliwa TAG, wewe sio Mkristo. Nani amenisikia kitu nimezungumza? Unaweza kuzaliwa kwenye hili kanisa na wewe sio Mkristo. Nikaongea mahali unaweza kuwa mchungaji na wewe sio Mkristo. Mtu mmoja akakasirika. Sasa unanikasirikia nini? Unaweza kuwa mchungaji na wewe sio Mkristo. Na watu nao wachunga wakaenda mbinguni, lakini wewe sio Mkristo. Kwa sababu Ukristo ni Kristo kuwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo Kristo anapokosekana ndani ya maisha yako, wewe sio Mkristo. Kristo haurithiwi. Ndio sababu huwezi kuwa Mkristo kwa kurithi. Huwezi kuwa Mkristo kwa kuzaliwa kwenye familia ya Kikristo. Unakuwa Mkristo kwa kukutana na Yesu. Kuna kukutana na mtu anaitwa Yesu. Unapokutana na Yesu, maisha yako yakigeuzwa, unakuwa Mkristo. Unaweza kuwa kiongozi wa dini na wewe sio Mkristo, kwa sababu hakuna uhusiano wa kiongozi wa dini na Ukristo. Unaweza kuwa kiongozi na sio Mkristo. Kwa hiyo tusifarijiane hapa. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu Yesu akasema hadharani, watasema tulifanya miujiza. Kuna watu watafanya miujiza mbinguni hawaendi. Ni Yesu atasema sikuwajua. Tumekuwa na kizazi kilichomwacha Mungu lakini kinafanya huduma. Fanya huduma lakini huendi. Tumekuwa na kizazi ambacho kimeingia kwenye huduma kwa sababu kinataka pesa. Utazipata pesa ila mbinguni huendi. Nani ananisikia kitu nazungumza? Lakini mbinguni huendi. Kwa sababu ishu ya kutengeneza pesa, ishu ya kuwa kiongozi, ishu ya utumishi wako haihusiani na mahusiano yako na Mungu. Kuna kitu kinaitwa mahusiano yako na Mungu na kuna kitu kinaitwa mahusiano yako na TAG. Vitu viwili tofauti. Hata msiposema amen ndio hivyo.
Hiyo watu watawaita taka taka kwa sababu Bwana amewakataa. Bwana akiondoka kwenye maisha ya mtu, thamani ya mtu inaisha. Thamani yako wewe mchungaji ni Yesu ndani ya maisha yako. Anapoondoka Bwana, thamani yako imeisha. Kwa hiyo tunapozungumza swala la uamsho, acha stori ya kuiangalia TAG, jiangalie wewe. Wakati unafikiri wewe uombi, usifikiri na wengine hawaombi. Unapofika mahali unasema hakuna uamsho, usitupime kupitia maisha yako. Usitusumbue hapa, usitupime kupitia maisha yako. Kama umechoka ni wewe. Sasa ndio sababu niko hapa naongea na wewe wiki hii, ufanye maamuzi, na Bwana ni wa rehema. Kubali. Nimeona watu wana kiburi, hata wakiona neno la Mungu wanadharau. Sawa, nawaambiaga tutakutana mbele ya kiti cha enzi. Fanya vurugu zako zote, lakini kuna meeting point yetu, kuna mahali tutakutana pale. Hakuna kiburi, hakuna kujisikia. Imefika mahali tunasumbuana kwa elimu, kwa pesa tulizonazo. Mtu akiwa na sababu ya kujivuna, na ajivune kwa sababu hii ya kwamba anamjua Mungu, Mungu yuko ndani yake, lakini sio kwamba nina gari. Imefika mahali sasa kinachotusumbua moyo, tunataka tuwe na nini? Mtu afanyaje? Ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba anamjua nani? Anamjua Mungu. Jisifu kama ndani yako uko vizuri na Mungu, sio sababu nyingine. Hiyo ndio sababu ya kujisifu mbele za Mungu. Watu watawaita takataka kwa sababu Bwana amewakataa. Hata kama ulikuwa na thamani kiasi gani, Mungu akiondoka kwenye maisha yako, maisha yako yameisha. Maisha yako yameisha. Je, taifa wamebadili miungu yao? Umeshawahi kuona? Anasema wapagani, ulishaona wapagani wamebadilisha miungu yao? Kuna siku moja Mungu akaamua kumtuma sijui ni Yeremia, akasema waite wana wa ndugu mmoja, atakayepata ataniambia. Akasema waite hapa. Yeremia 35, asante sana. Anawaambia waite. Sasa sio somo langu hilo, siendi huko, lakini andika wewe Yeremia 35. Nitajie jina la baba yao. Beri nani? 35 Warekabu. Akasema waite. Baba yao aliwaapiza, akasema maisha yenu yote msinywe nini? Divai. Alafu akawaita, akawaandalia mahali, akawaambia jamani, kunyweni. Wale watoto wakasema hatutaonja kwa sababu baba yetu alituamuru akasema tusifanye. Alafu anawauliza, ikiwa hao wanamsikiliza baba yao wa mwilini, sisi tunashindwa kumsikiliza baba yetu wa rohoni, baba yetu. Anawaambia Israeli, sasa mimi ni Mungu wenu, nimewatoa Misri, nimefanya miujiza yote hii, mmeshindwa kunisikiliza. Hii picha ya Israeli ndio picha ya maisha yetu leo, kiasi kwamba watu wanasikiliza maagizo ya wazazi kuliko maagizo ya Mungu. Na nisikia kitu nazungumza. Niko mahali hapa, lengo langu nataka utafakari. Nataka kukufikisha, kwa sababu Ukristo ni imani ya akili, ufahamu, sio uzezeta. Kumfuata Mungu ndio sababu Biblia inasema utamtumikia Mungu kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu, na kwa nini tena? Na kwa roho yako utamtumikia Mungu. Maana yake kumfuata Yesu ni akili. Nani anaelewa kitu nazungumza? Kumtumikia Yesu ni akili. Nini maana ya ufahamu? Nikawaambia watu, mvua ikinyesha watu hawaji kanisani. Wanasema mvua ilikuwa kubwa, lakini mvua ikinyesha hawaendi kazini. Wanaenda.
Kwa nini wanaenda kazini? Kwa sababu usipoenda kazini unajifukuzisha kazi. Kwa hiyo hata kwa kutengeneza boti wataitengeneza, waende wapi? Kazini. Lakini inapokuja swala la Mungu, mtu anaanza kufanya tu maamuzi, anaamua kuchagua apendavyo. Hapana, utamtumikia Mungu kwa akili. Kama inahitajika kutengeneza boti uende kanisani, tengeneza, nenda kanisani. Nani ananisikia kitu nazungumza? Inahitajika nguvu, inahitajika akili. Utatumia akili kumfuata Yesu, utatumia nguvu kumfuata Yesu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Ndio. Wameniacha mimi chemichemi, wameenda kuchimba visima, mabirika yanayovuja. Mstari wa 4 anasema hivi, sura ya Yeremia hiyo sura ya 2 mstari wa 4. Mimi lengo langu hapa nataka tu uelewe, ufanye maamuzi. Yeremia 2 mstari wa 4 mpaka wa 7 anasema, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo, ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli, ninyi familia ya Lake Victoria Bible College, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, ubatili na wakawa ubatili. Mmeona dhuluma gani kwa Mungu mpaka mkaamua kumwacha? Naongea na mtu hapa, Bwana asifiwe sana. Umeona dhuluma gani kwa Mungu mpaka ukaamua kutoka kwenye msimamo? Yeremia sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Umeona dhuluma gani ukaamua kukengeuka? Na ngoja niwaambie kitu. Mimi leo naongea kama mtu niliyeko duniani kabisa, tena niliyeko mtaani kwako. Maana naelewa kitu nazungumza. Mimi niko duniani kabisa. Shetani akitaka kukunyang'anya kitu ulichonacho, atakuja kwa kitu kidogo ambacho unakiona cha. Unajua shetani amedanganya watu kabla hujazaliwa, kabla babako hajazaliwa, kabla babu yako hajazaliwa. Amekuwa mafia siku zote hizo, na anajua namna ya kudanganya watu, anajua namna ya kukuingiza box mpaka ukaingia kwenye box. Unanielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo tunapozungumza swala la kumfuata Mungu, sio swala tu la kubweteka, sio tu swala la kuchukulia mzaa, kwa sababu wako mashujaa wameangushwa, watu wenye uwezo wameangushwa, kwa sababu shetani anakuja anakuonyesha madhara ya kitu anachokuletea sio kikubwa. Hii haina shida, huyu mkumbatie tu, haina shida. Huyu tu endelea kuchati naye, haina shida. Utakuja kujua shida baadaye. Nani ananisikia kitu nazungumza? Mahali popote unapoona hatari, usianze kuwaza mara mbili. Ukiona shetani amekuwekea sumu mbele yako, uhitaji kuanza kufanya vikao. Jibu ni moja tu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Leo hii kuna watu wana kiburi, lakini walianza taratibu kwa kukionyesha. Na nataka niwaambie, hakuna mwenye kiburi hakujua kikianza. Na kuna sauti nakuambia hapo unapoenda sipo, na unasema ni huyu tu. Hapana, jitengenezee nidhamu kila mahali. Usifuate mkumbo, maisha ni ya kwako. Hutafanya jambo kwa sababu fulani anafanya. Mimi sina mbingu, nikifanya jambo mimi, we usifanye. Usifanye jambo kwa sababu fulani anafanya, kwa sababu mbinguni hatuendi kwa uwakilishi. Hutasimama mbele za Mungu kwa sababu fulani alifanya, utasimama mbele yako. Niko hapa kuwakumbusha tunaenda mbinguni, na niko mahali hapa napozungumza kwamba tunapozungumza mkazo wa kiroho, tunapozungumza uamsho, sio TAG ijaye, ni tunaandaa watu waende mbinguni, tunaandaa mavuno, sababu Bwana wetu anakuja. Anasema wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza katika jangwa, katika nchi ya ukame na mashimo, Katika nchi ya kiu, katika nchi ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikaliwi na watu. Anasema wamesahau hawa watu nimewafanya nini? Wamesahau mimi ndio ambao nimewavusha kwenye jangwa ambalo hapiti mtu, nimewapa chakula mahali ambapo hakuna mtu alishawahi kupata chakula. Mimi ndio ambaye nimefanya. Kwani waliona baya gani kwangu? Nami nikawatia katika nchi ya shibe, wapate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mkaufanya kuwa chukizo. Bwana asifiwe sana. Sura ya 5 mstari wa 30 na 31. Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 na 31. Anasema hivi, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi. Yeremia 5:30 mpaka 31. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi. Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 na 31. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa manabii, yani kwa utabiri. Watu wangu wamependa mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Sasa hivi kuna wimbi, unabii unatolewa kila mahali. Sasa hivi watu wakisimama, anafika mahali tu nikutabirie. Swala la kutabiri sio swala la kufika mahali tu unajisikia kutabiri, eti njoo nikutabirie. Nani ananisikia kitu nazungumza? Na roho hii inaingia mpaka TAG. Kuna watu ni katiba tu inawazuia, lakini ndani yao wameshaingiwa na hiyo kitu. Ni kwa nini? Kwa sababu wameona wanaofanya hivyo wamenunua magari, wamejenga nyumba. Itakufaa nini ukapata kila kitu, ukapata hasara ya maisha yako? Kwa nini uamue kutumia tu trick ili huduma yako ifanikiwe? Kuna wachungaji wamefika mahali wameidharau misingi 16 ya imani. Wanasema hii haiwezi. Anasema bro, mimi nina experience, hii haiwezi kukusaidia. Wanaleta ujanja ujanja. Ngoja niwaambie, unaweza ukajaza watu 5,000 na wote hawaendi kwa sababu ya kitu unachowapa. Simaanishi nakataa wingi wa watu, lakini najiuliza hao wengi ulionao wanapata nini? Nini ambacho wanakipata? Na kwa nini tusifuatishe namna ya dunia hii? Kwa nini tunaiga? Yaani unaiga imani ya mtu ambaye yeye ndio askofu mkuu, yeye ndio kila kitu, yeye ndio katiba. Yaani akiamka akiota ndoto anaweza kuendeshwa na ndoto. Eti ndio unakaa kwenye TV unamwangalia. Kama mahali ambapo watu wametengeneza misingi. Leo hii mimi nikifundisha fundisho lolote chafu, nashuka, naambiwa step down. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kuna usalama. Eti leo hii tangu asubuhi unamwangalia mtu ambaye yeye ndio katiba, yeye ndio kila kitu. Na ndio sababu sasa vurugu zimeshaanza kutokea ndani yako. Alafu mbaya zaidi usichokijua, we unakiangalia kile kinachoonekana kwenye TV. Kabla ya TV muulize anafanyaga nini ili afanye hicho anachokitokea. Wewe unakuja tu kukaa kwenye screen unaangalia, unafikiri maisha sio yale ya kwenye screen. Kabla ya screen kuna vitu anafanya bro, uelewe. Ndio sababu huna matokeo yake. Hata hivyo, pamoja na kuiga, huna yale matokeo, kwa sababu hujui anachokifanya nyuma ya pazia. Nani ananisikia? Naongea na wachungaji hapa. Naacha kumtafuta Mungu, mnaanza kuiga, unakaa kwenye screen masaa yote. Ukiniambia umekaa kwenye Biblia masaa ya kutosha, tunajifunza ndio kwa kupitia watu, experience za watu, lakini sio tangu asubuhi mpaka jioni. Soma Biblia huo muda, ingiza hapa. Bwana atakupa ufunuo wako kulingana na eneo lako, na utaona matokeo, kwa sababu kuna neno moja utalipata kwa Bwana na litabadilisha kanisa lako. Kuna neno moja utalipata kwa Bwana, hilo neno, na nataka nikwambie neno la Bwana litakalobadilisha maisha ya mtu wala halina mbwembwe. Unaweza ukasoma mstari. Mimi mama mmoja, mimi kipindi hicho shule imenishinda, akaja akasema nasikia Mungu ananipa neno, akasoma andiko, ulinisukuma ili nianguke, Lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni wimbo wangu. Akasema hivi, nikasikia kama nimepigwa radi. Kipindi hicho ni mshirika pale Dar es Salaam, kama radi. Alafu nikasikia nguvu ya kusoma. Nilitaka kuondoka chuo, nikabaki na nikamaliza chuo. Neno la Bwana alilolisema yule mama limenisaidia. Liko neno la kuwasaidia washirika wako linalotoka hapa. Acha mbwembwe, eti njoo nikutabirie. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kupitia unabii ule. Leo hii watu wanatumia unabii kwa ajili ya kutengeneza maisha yao. Wanatumia unabii eti njoo nikutabirie. Nimesema huwezi tu ukafika mahali ukasema njoo tu nikutabirie. Ehe, anapanga foleni, wewe nikutabirie, wewe Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu wa heshima, vipawa vyake kwa utukufu. Kipawa chochote cha Mungu kinapofanya kazi mahali kina sababu. Mungu hafanyi entertainment, Mungu hafanyi show, hakuna show. Mungu akitokea mahali kuna kitu anafanya. Leo hii mnataka show, unataka hivyo. Na niko mahali hapa nakutaapisha, kama nipiga hilo tumbo, chochote ulichomeza huko walikumezesha kwenye TV, nataka wiki hii kitoke katika jina la Yesu, kikuachie. Hii ni Tanzania Assemblies of God. Tutatembea katika misingi ya kibiblia. Tuache kuiga. Tumekuwa wavivu wa kumtafuta Mungu, lakini tumekuwa mashujaa wa kuigaiga vitu vinavyoendelea. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Hatuna tamaa ya kutaka kukaa na Mungu. Kila mara namwambia Bwana nisaidie, nisaidie. Fanya tathmini. Na mimi naongea na wewe kama mtu, naongea na wewe kama mtu unayekutana na changamoto dunia, tena kijana. Lakini nafika mahali unatumia akili. Kila mahali tumia akili yako vizuri. Lakini jambo la kwanza usisahau, uliokoka, sio uwe mchungaji. Uchungaji tumekutana nao barabarani. Jambo la kwanza uliokoka, uwe mwanafunzi wa Yesu. Na nataka nikwambie siku zote, hata ukiwa mchungaji, kabla ya uchungaji wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hiyo ndio sifa yako ya kwanza. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Mimi ni mwanafunzi. Achana na utunza hazina mkuu, tumekutana nao barabarani. Kabla ya kuwa mtunza hazina, mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Utunza hazina utapita, nitabaki mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na hiyo ndio itakayokusaidia. Tunaacha mambo ya msingi, tunaanza kung'ang'ana na vitu visivyo vya msingi. Nimeona shida katika muda wangu mchache, nimeona shida. Imefika mahali watu vitu wanavyovifanya kwa sababu tu ya nafasi, kwa sababu ya vitu. Ngoja nikuonyeshe, mtu aliye na moyo ulioharibika ana vitu hivi kadhaa. Leo nimesema nitaongea na wewe kwa sababu hivyo vingine vya mbele havitatokea ikiwa nyie hapa hutajitathmini. Na kama utaona shida, usiogope kuja kuanguka hapa na kumwambia Mungu nisaidie. Moja ya kitu kimenisaidia, nikiona kosa langu sifumbagi macho. Nakumbuka nilikuwa mwenyekiti mahali, neno likafundishwa, alafu yule mtu nikaona kabisa Mungu ananionyesha kosa langu. Mimi ni mwenyekiti na watu wangu wako pale, mimi nilienda mbele nikasema I don't care watakachowaza, anayejua maisha yangu ni mimi na Mungu na shetani, watatu. Kwa hiyo huyo mtu wa pembeni atajua mwenyewe. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo mambo ya kukaa, nikaenda mbele nikasimama pale. Yule mtu alikuwa anaongea akionyesha wale watu wa mimba, yani wale watu waliokubuu. Kwa hiyo sisi tulikuwa wenye dhambi wakubwa, ndio tumesimama pale mbele. Lakini nikamwambia Mungu unanijua. Kaanguka mbele za Mungu. Bwana akanisaidia. Sio mara moja. Kuna kipindi nilikuwa na wivu. Nimemlea kijana, kijana anapiga injili kama watu wote wanamgeukia yeye sasa. Ni kama Yesu sasa na Yohana Mbatizaji. Ni kama naona watu wote wanamuelekea yeye. Yule kijana Mungu akampa neema. Na mimi ndio nimemuhubiria, ameokoka, amefanya kila kitu, weka mikono na muamsha, twende maombi, fanya hivi, hubiri. Sasa anapiga. Nikasikia wivu mbaya. Mimi najua wivu, mimi najua maana ya wivu. Mimi naelewa. Kwa hiyo ninapozungumza wivu najua. Kama hujawahi kuwa na wivu wewe uelewi. Najua maana ya kuwa na wivu. Nikawa na wivu mbaya.
Na Mungu akamtumia yule yule, akasimama akapiga kuhusu wivu. Nikakaa kwenye kiti, nikigeuka hivi, mimi naelewa maana ya Mungu anasema neno la Mungu lina uweza, lina ukali kuliko upanga wao wote. Yaani linagawa mtu moyo, mafuta na kila kitu na kumweka uchi. Yaani nilikaa kwenye kiti, najua kila mtu anajua Nimrod ndo anahubiriwa hapo. Nikiangalia hivi naona kama kila mtu ananiangalia na jamaa anapiga. Najaribu kujichekesha, kicheko akiji, najaribu kufanyaje? Yaani sijui kama ulishabananishwa kwenye 50. Mimi ndo nilibananishwa ili pigwa injili. Aliposema sijui mbele, mimi nilienda kuanguka miguuni pake. Nilienda kuanguka miguuni pake. Unanielewa? Nilienda kuanguka kwenye miguu yake, na nilikuwa wa kwanza. Nikaanguka kwenye miguu. Kwenye miguu. Unanielewa kitu nazungumza? Kwenye miguu. Akaniwekea mkono. Akaniombea. Kutokea siku ile, wewe ubiri miti ing'ooke. Wewe ubiri vilema wanyanyuke. Mimi najichunguza kabisa, nasikia tangu wakati huo sijawahi kumuonea mtu wivu. Nikisimama nikihubiri injili, hata ukiona nakosoa watu wenye makanisa makubwa, sina wivu. Mimi nasemaga ukweli. Na mimi nimechagua, kama nina unafiki, kama upo na uondoa au na upunguza, lakini nimechagua kutokuwa mnafiki. Chochote mimi nakuambia kitu hadharani. Mimi ndio sababu hata watu wengine wanasemaga kale ka kijana hakajui kuchagua wazee. Wow, yani wewe unafanya mambo yako, unataka mimi niwe mstaarabu kwako. Unataka ustaarabu upi? Sibembelezi mtu, sijipendekezi kwa mtu yeyote. Nazungumza neno lilivyo. Nani ananisikia kitu nazungumza? Lilivyo. Kwa sababu hata mimi Mungu amenihubiria neno lilivyo, akaninyoosha. Nani ananielewa kitu nazungumza? Mahali pengine nasema kale ka kijana akajui kuna wazee, wazee mnisamee kama mnataka mbembelezwe. Lakini kuna haja gani ya kuwa mzee unaenda unapotea? Ishu ukibadilika wala utakutana na mimi, utapenda tu injili yangu. Lakini ukiwa na kona mimi na wewe, kila nikitokea tu utasema huyu jamaa anipendi, na si kweli. Kwa hiyo injili ikapigwa pale, nikaanguka. Bwana akatoa unafiki. Unafiki wote ukaondoka. Kila mara huwa najichunguza, mpaka leo najichunguza. Je, hapa ndani yangu nafurahia napoona watu wanafanya vizuri, nafurahia. Yaani Bwana ameniponya. Lakini issue ni dhambi iwe dhambi, upungufu uwe upungufu. Sio unajifanya unakaa huko wakati unaona una shida. Anguka mbele za Mungu. Leo hii, wiki hii, kuna watu watapona, kuna watu hawatapona. Ukitaka kupona, unakuja hapo unamwambia Bwana, niponye nami nitaponyeka. Nitakase nami nitakuwa msafi. Nisaidie nami nitasaidika. Nani ananielewa kitu nazungumza? Hiyo ndivyo inavyopaswa. Bwana asifiwe sana. Moyo ulioharibika. Moyo ulioharibika. Hapa tunapima, tunataka tupime. Na utapima mwenyewe, sio mimi. Mimi naongea tu, wewe utakuwa unajipima huko. Moyo ulioharibika. Moyo ulioacha upendo wake wa kwanza. Ulipookoka, ingawa ulikuwa mchanga, ule upendo wako ndio upendo ulionao leo. Usinijibu wala usiseme, usiitikie huko, hapana. Jirani yako hapaswi kujua. Kila mtu mwenyewe. Sikiliza, Biblia ni kitabu bora kuliko vyote kwa moyo ulio salama. Moyo ulio salama ni moyo unaopenda kusoma Biblia. Utaona thamani katika Biblia. Lakini moyo ulioharibika hauwezi kuona thamani kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo pima moyo wako, unakitazamaje hichi kitabu? Na nielewa kitu nazungumza. Kuna kitu kinanishangaza. Unashangaa watu wanaona nguvu kwenye kitambaa na mafuta, lakini hawawezi kuona nguvu katika damu ya Yesu wala kwenye jina la Yesu. Kizazi kilichoharibika hakiwezi kuona ile thamani. Mtu aliyeharibika ni mtu ambaye anaona nguvu katika kitambaa, anaona nguvu katika mafuta, katika vitu vya kidunia, lakini hawezi kuona nguvu. Nyie hamuelewi.
Nimesoma Biblia, sijui mnasoma Biblia hii ninayoisoma. Nimesoma Biblia sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo, nikamwona mwana kondoo, simba wa kabila la Yuda, amesimama kama mwana kondoo aliyechinjwa. Nikaona kitabu chenye mihuri, alafu yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi amekishika, akasema ni nani awezaye kukifungua na kuvunja mihuri yake? Biblia inasema hakuonekana mtu mbinguni, hakuonekana mtu duniani, hata kuzimu kulikaa kimya. Alafu mimi Yohana nikaanza kulia. Alafu mmoja wa wazee akasema usilie, kwa sababu anasema kwa sababu nani? Mwana kondoo ambaye yeye ni simba wa kabila la Yuda amechinjwa apate kukifungua kitabu hichi. Unaelewa kitu nazungumza? Na mwana kondoo aliposimama na kukishika kile kitabu, unajua kitu kilichotokea? Mbingu nzima ikaanguka ikasujudu. Unaelewa kitu nazungumza? Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna malaika elfu mara elfu, 10,000 mara 10,000, wazee 24 na kila kitu cha mbinguni kilianguka mbele ya mwana kondoo. Biblia inasema ya kwamba kila kitu mbinguni na duniani kilisujudu mbele ya mwana kondoo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu amekubali kuwa mwokozi wa ulimwengu. Nataka nikuonyeshe picha ya damu ya Yesu, picha ya kumwagika kwa damu ya Yesu.
Ndani yako unashuhudia kabisa Kinachokusumbua hapa ni nia yako
Mbingu inavyotazama sio kawaida.
Unafanya umafia ndani ya kanisa.
Ndio sababu mbingu zilianguka kwa Yesu kukubali kuchinjwa kwa ajili ya watu.
Unajulikana wewe ni mafia.
Leo hii analinganisha mtu anakuja hapa eti asali na kitambaa, anakuja kulinganisha na damu ya Yesu.
Angalia moyo wako.
Watu hawaoni thamani.
Pima moyo wako.
Maana yake moyo usioona thamani katika damu ya Yesu, katika
Moyo ulioanguka